Bwana Yesu asifiwe, rafiki mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Tunao furaha mara tena kuwa pamoja na wewe kwenye lesoni ya shule Sabato inayotupeperushwa kwenye Toward Jesus TV, na tuko kwenye robo ya kwanza mwaka 2025 inayozungumzia upendo na haki ya Mungu. Juma hii tunafikia somo la 8 linalozungumzia uhuru wa kuchagua, upendo na majaliwa ya Mungu. Ni lazima tuelewe vizuri uhuru wa kuchagua na majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Somo hili litatoka kwenye Luka 13:34, Yeremia 32 na 2 17 hadi 20, Waibrania 1:3, Kumbukumbu la Torati 6:4, 5, Waefeso 1:9 hadi 11 na Yohana 16:33. Kabla ya kutolea utangulizi wa somo ile la 8 linalozungumzia kuhusu swala nzuri la uhuru wa kuchagua, upendo na majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kaa vizuri ukiongozwa na Roho Mtakatifu, omba uelewe somo hili. Karibuni. Fungu la ukariri ni kwenye Injili ya Yesu Kristo jinsi ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohana sura yake ya 16:33. Neno la Mungu linasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno mazuri matamu yanayokuja kwa muda wake tunapopitia changamoto, mateso, dhiki. Yesu anasema, nimewaambia ili mpate amani ndani yangu. Waongozi wa dunia hii wameshindwa kututolea amani, lakini tunapata amani ya kweli ndani ya Yesu Kristo. Yesu anasema, najua mnapitia changamoto za kila aina na kila rangi, lakini jipeni moyo. Kwa nini? Kwa yeye ameshinda tayari dunia. Majaliwa ni neno linalotumika kueleza utendaji wa Mungu katika dunia. Kwa hivi jinsi tunavyofikiri kuhusu majaliwa ya Mungu huleta tofauti kubwa sana katika jinsi tunavyohusiana na Mungu, sio tu katika uhusiano wetu na Mungu, bali pia katika uhusiano wetu na wengine, na isitoshe hata na jinsi tunavyofikiri kuhusu tatizo la uovu. Usipoelewa majaliwa ya Mungu vizuri, hutakuwa na uhusiano mzuri na yeye, hutaweza kuwa na uhusiano na watu wanaokuzunguka, na hutaelewa swala la uovu namna linavyokuwa. Kuna Wakristo wanaofahamu wa aina mbalimbali za majaliwa ya Mungu. Wengine wanaamini kwamba Mungu anatumia nguvu zake kwa namna inayoamua matukio yote kutokea kama yanavyotokea. Hata anachagua nani atakayeokolewa na nani atakayepotea. Wako wengi wanaamini kwamba basi tujiachilie, Mungu amejua tayari na amewapanga watakaoenda mbinguni na amewachagua na kuwapanga watakaoenda motoni. Hata ufanye nini huwezi kupata kwa sababu Mungu amemaliza yote. Kuna wale ambao hata hawafanyi tena kazi, wanasema ikiwa ni kupata pesa zitakuja tu kama Mungu amesema utapata, na ikiwa amekutia kwenye mstari ya watu ambao hawatapata, hata ufanye kazi ya kila aina hupati. Kwa hakika watu wanaoamini hivi wanatoa hoja kwamba hata matamanio ya wanadamu haumuliwa na Mungu, hauamuliwa na Mungu. Kinyume chake, ushahidi wenye nguvu wa Biblia unaonyesha kwamba Mungu haamui kila kitu kinachotokea. Kuna vitu ambavyo vinatokea kufuatana na maamuzi yetu, si maamuzi ya Mungu. Badala yake anawapatia wanadamu uhuru wa kuchagua, hata kufikia kiwango ambacho wao wanadamu pamoja na malaika wanaweza kuchagua kutenda moja kwa moja kinyume cha mapenzi yake. Iblis ambaye alikuwa ni Lusifa aliamua kufanya ambayo ni kinyume ya mapenzi ya Mungu. Historia ya anguko, dhambi na uovu ni udhihirisho wa ajabu na wa kutisha wa matokeo ya kutumia vibaya uhuru huu wa kuchagua. Mpango wa uovu wa wokovu ulioanzishwa ili kurekebisha janga lililobabisha na matumizi mabaya ya uhuru wa kuchagua. Tunakualika kwenye somo la Jumapili linalozungumzia Mungu wetu mwenye enzi kuu, na lile la Jumatatu litazungumzia kuhusu Mwenyezi, la Jumanne litakuwa linazungumzia kuhusu kumpenda Mungu, utaelewa maana yake nini, na hapo Jumatano ni mapenzi ya Mungu makamilifu na ya kurekebisha. Isitoshe, katika somo la Alhamisi tutazungumzia Kristo ambaye ameushinda ulimwengu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Ijumaa itakuwa ni kujifunza zaidi na kujibia kwa maswali fulani fulani ambayo itatolewa katika juma. Kwa hivyo nakusihi kwa unyenyekevu wote, amua kujifunza pamoja nasi, amua kutokosa kujifunza Neno la Mungu kupitia lesoni ya shule Sabato kwenye mitambo yetu hii. Tunaamini ya kwamba pamoja tutabarikiwa, na ikiwa utakuwa na swali usikose kuandika, ikiwa utakuwa na comment usikose kuandika, na hata pia kuwabariki wengine ukiwatumia somo hili linalozungumzia kuhusu uhuru wa kuchagua, upendo na majaliwa ya Mungu. Je, ni kusudi lako? Ikiwa ni kusudi lako, nitakusihi tuombe. Baba Mtukufu, asante kwa somo hili tena la uhuru wa kuchagua, upendo na majaliwa ya Mungu ambalo tunaenda kujifunza katika juma hii. Fungua akili zetu na uelewa wetu, tujue ya kwamba sio wewe unayeamua ama unayetutakia mabaya yatufikie. Tufunze kuchagua mema katika jina la Yesu Kristo, amina. Usikose kusubscribe, kulike na kushare.